Unashauri nini katika hili?
Moja, siwezi kuwalaumu vijana, wanatumia vizuri. Yaani unajua mitandao haipo kwa ajili ya kuandika habari za siasa, kutafuta pesa tu, hata kudisplay sura yako dunia ijue kwamba una exist. Ni matumizi mazuri kwako. Sijui kama naeleweka.
Yes.
Na tusijaribu kuwapangia watu kwamba matumizi mazuri ya mitandao ni kuanzisha biashara uanze kupata hela. Kosa. Lakini kama upo mtandaoni kwa ajili ya kutafuta fursa ukaweza kujiajiri kupitia mtandao na ukapata hela, good. Kwa hiyo wewe pia unayepata hela usiwapuuze wale wanaotumia sio kwa malengo ya kutafuta pesa. Vile mtu anatumia kifaa chake cha dijitali, vile mtu anatumia mitandao, ndivyo ilivyo sahihi, mradi tu hajavunja sheria za nchi. Kwa hiyo kwa upande, kwa mfano matumizi ya JamiiForums kwa tija, kuna watu wanauza biashara sana kupitia JamiiForums, lakini pia kuna watu wameitumia JamiiForums, tuna kitu kinaitwa Stories of Change ambacho kiko embedded in JamiiForums. Kimesaidia vijana wengi kupata pesa. Tumefanya kwa muda wa miaka 3, zimezalishwa stories zaidi ya 6,000, lakini tumepata washindi zaidi ya 10, zaidi ya 20 mpaka sasa hivi ambao wamenyakua zaidi ya shilingi milioni 50, kwa sababu tunawagawia wale wanaokuwa ni winners. Lakini pia tutakuwa kuona baadhi ya makala kutoka JamiiForums zinasema mdau wa JamiiForums anasema hivi.
Yes.
Watu wametumia ile tu, wameongelea kero mbalimbali za masoko, barabara, vitu mbalimbali na vimetatuliwa. Watu wametoa kero za maji na zinaenda zinatatuliwa. Kwa hiyo sio lazima kwenda kupiga pesa. Unaweza kutumia mitandao kwa ajili ya kupushi viongozi wako kupata uwajibikaji. Unaweza kutumia kwa ajili ya wewe mwenyewe kupata umaarufu kama ndicho unachokitaka. Vile wewe unataka ndicho mtandao utakupa.